Naitwa Mchungaji Clement Daniel Masanja, Msukuma Mnyamwezi niliyeokoka, nampenda sana Yesu.
Samanini sana waheshimiwa, Mungu awabariki. Waandishi wa habari wanapata tabu pale jinsi ya kusoma tukio.
Kifupi leo tulikuwa katika kanisa la Moravian huku mtaa wa Luwege.
Haleluya. Naombeni wageni tule aswatikila, naomba nyie waketi nyie ambao kama mnanipa viti wageni, mtaisha keti haraka haraka, mtakimbia.
Ilikuwa ni siku ya vijana, sikukuu ya vijana ya kanisa hilo. Kweli ilikuwa ibada ni nzuri sana na yenye baraka kubwa sana, tumemuona Mungu.
Haleluya. Mtamani hela zenu zisiondoke. Haleluya, haleluya, amen.
Neno nililolifundisha kwa siku hii ya leo lilikuwa ni kuwaasa vijana warudi kwa Yesu, warudi kwenye neno halisi la Mungu, sio kukimbilia kwenye miujiza tu ambayo miujiza mingine ni feki ambayo haimpi Mungu utukufu.
Muda huu waandishi wa habari wanafanya kazi yao, mbarikiwe. Baada ya hapo tutaingia kwenye lengo ya pili. Tutacheza sana leo, tutacheza sana leo. Amina.
Yesu alituachia, Mungu alituachia maneno manne tu ya kufanyia kazi. Alituachia neno lake, tuliishi neno. Tukiliishi neno, kwa sababu neno linajua kila kitu. Akatuachia damu yake, akatuachia Roho Mtakatifu na jina la Yesu Kristo. Hivi vitu vinne ukivitumia kwa usahihi utafanikiwa tu, lakini watu tunashindwa kuvitumia kwa usahihi kwa sababu ya uvivu. Hatutaki kusoma neno, hatutaki kuomba, hatutaki kumtafuta Mungu. Mungu amesema kwamba tumkaribie naye atatukaribia, tusipomkaribia naye hatatukaribia.
Wangu naitwa Nebi Edwin Katila au mke wa Nyanja. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, siku yetu njema, tarehe 26 mwezi wa 5 ni sikukuu ambayo katika kanisa letu la Moravian shirika zote leo tumesherekea. Cha msingi ninachokiona katika ushirika huu ni pale ambapo vijana wametambua upendo wa Kristo. Nikisoma kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 31 na 32, Mungu anasema, Mungu akiwapo upande wenu ni nani aliye juu yenu? Siwezi nikaelezea kiundani zaidi. Tumemwona Mungu kwa sababu yupo pamoja na sisi toka tumeanza. Mungu hajawahi kutuacha. Kila hatua Mungu tunamwona ameinua vijana hawa. Yaani la msingi zaidi ni vijana wanaotembea na Kristo, yaani wana hofu ya Mungu. Huwa mara nyingi nikiona mambo yanayoendelea duniani au katika jamii zetu kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na neno la Mungu, nakumbuka kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 24. Neno la Mungu linasema siku za mwisho kutatokea na maasi kuongezeka, watu kumpenda Mungu hakutakuwepo, imani za wengi zitapoa. Kama tunavyoona hata Wakristo pia na wao wamejiingiza katika mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Wito wangu naongea sana sana kwa kanisa kwamba tusiache kuomba, tusiache kuomba, tusiache kusoma neno. Neno ndilo msaada na njia na mwangaza wetu. Amen.
Kwa majina naitwa Asifiwe Andongusi Nyanja na mimi ndiye mlezi wa vijana mahali hapa ushirika wa Safina. Mimi kama mimi mtumishi wa Mungu ni kwamba kwa swali ambalo umeweza kuniuliza, vijana ambao tunao mahali hapa, sawa, ni vijana ambao wamekuwa ni wasikivu, wamekuwa ni watu ambao wanasikiliza maelekezo ya sisi viongozi wao au waasisi wao, kwamba nia yetu kubwa ni kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Nimekaa na vijana na nimewaeleza kwamba vijana mahali popote pale wasipokuwa na umoja na ushirikiano katika makanisa yetu, wasipokuwa pamoja kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, hawezi kusogea mbele na hawezi kufanya yale ambayo yanamtukuza Mungu. Lakini wakikaa pamoja kwa ajili ya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu itaenda mbele zaidi. Tutahubiri sehemu mbalimbali, tutaenda maeneo mbalimbali, na kwa sababu sisi ni vijana wenye nguvu kama Biblia inavyosema, tutafanya kazi kwa weledi kama kitabu cha Zaburi 133 Kinavyoeleza kwamba tazama ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo ndicho anachojua kwamba kwenye umoja, huyu mtumishi wa Mungu Daudi anaona kwamba kwenye umoja kuna mafanikio.
Mimi kama mwenyekiti wa vijana, kwanza kwa majina yangu naitwa Emmanuel Asifiwe Andongwisie Nyanja, ni mwenyekiti wa vijana wa Safina Moravian hapa Viwege. Kama alivyozungumza ndugu mwandishi wa habari kwamba changamoto nimeeleza nyingi sana za vijana, pia na mafanikio pia yapo ambayo tumeeleza wageni rasmi, pia tumeeleza waumini, pia hata yule ambaye ananisikia sasa, changamoto za vijana si katika kanisa tu, hata nje ya kanisa. Kwa upande wangu ambao natamani kuzungumzia fika kuhusiana na vijana, changamoto zipo ndani ya ushirika wetu wa vijana. Vijana kwa sasa kukosa ukosefu wa ajira. Ukosefu wa ajira kwa vijana hapa kanisani kwetu kikweli imekuwa ni tatizo kubwa mno, ambao wamemaliza shule ambao ni form 4, ambao ni chuo, wamemaliza chuo, na wengine ambao wamemaliza darasa la 7 hawana ajira. Maana ndo kitu ambacho kinaumiza sana. Kwa hivyo basi swala la ajira imekuwa ni changamoto. Pia changamoto nyingine ambayo ni vijana sasa hivi wamemwacha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sasa vijana wamekuwa watu wa kufuata sana mambo ya utandawazi, mambo ya usasa, ambao imekuwa ni changamoto sana. Vijana ambao ukiwahimiza kanisani kwamba njoni kanisani, anaweza akalega wiki ya kwanza, ya pili akaja, lakini ukimwambia kuna disco au kuna jambo fulani ndani ya jamii ambalo si la kumcha Mungu, basi wanakimbilia huko. Lakini kwa Yesu huko vijana wengi ni wachache mno. Kwa nakusihi kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza kwa wakati huu na saa huu, tumfuate Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu.